Patrice Lumumba kwamba mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ni kama vile ukiamka asubuhi nchi kapindana kapinduliwa huko, kesho sina nani kapinduliwa huko, nani si kafia madarakani. Ilikuwa hivyo kwa sababu viongozi wetu waliacha asili yao.
Sasa
Unapoacha asili itakuwa hivyo. Sasa Mwakilembe, unapoona hao ndugu zetu wakina nani hawa, nani huyo naitwa huyu, hao wakina Abraham Tichani,
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore, Abdulrahman Tichani, nadhani Assimi Goita, si ndio?
Mm. Mm. Eh.
Hao unavyoona hawa vijana wadogo kabisa hawa ndio wameamua kuunda umoja wao wa kujihami.
Mhm. Ah. Mm.
Huko si mnaunda nini? Huko mnaunda nini?
Huku vikoba.
Vikoba
Mm.
na vile vikundi vingine wanasemaje wale?
Vikundi gani?
Wale ndugu zako kule.
Nini hiyo sasa?
Kanuni hujasikia vimeundwa vikundi vingine huko, sisi tunaenda na nani sina nani. Kwa hiyo Mwakilembe sasa umeona?
Ehe.
Sasa hawa akina Assimi Goita hawa na wengine wote hawa wameamua kuunda umoja wao wa kujihami kwa sababu dunia ni tambara bovu,
Eh. Wa kijeshi. Wameunda umoja wa kijeshi.
wa kijeshi wa kujihami, kwa sababu dunia ni tambara bovu.
Aha. Eh.
Kwa kuwa dunia ni tambara bovu, basi tambara hilo linaweza likatoboka mapema.
Ndio.
Sasa leo hasa hili lisitoboke mapema, lazima kuwe na kinga hapo katikati.
Mhm.
Wameunda umoja huo wa kujihami kwa sababu moja, mbili, tatu.
Mm.
Cha kwanza, kuzuia, kujikinga dhidi ya uvamizi wowote ule kutoka, sababu tayari dunia sasa hivi Marekani, Mfaransa, Umoja wa Ulaya, macho yako Niger, macho yako Mali, macho yako Burkina Faso, macho si yako nani, wapi wapi huko.
Eh. Mhm.
Kwenye kitabu chako Mwakilembe cha kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika tuliandika makala nasema wingu jeusi Afrika Magharibi.
Ndio. Yeah.
Na wingu jeusi Afrika Magharibi hili sasa hivi limerudi tena.
Aha.
Limerudi tena Afrika Magharibi tena. Sababu kule pia kuna rasilimali za kutosha.
Eh.
Za kutosha ndiko ambako wazungu wanakimbilia huko.
Aha.
Mwakilembe pia vile vile usisahau ya kwamba tuwakaribishe ndugu zako katika grupu la Baba wa Kivita, tunawaalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia wapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo.
Ndio. Mm. Mm.
Ili kujiunga kwenye grupu hilo wapige simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65.
Mm.
Hii namba ni ya WhatsApp tu.
Mm. Mm.
Wamesema wameunda umoja wao wa Sahel.
Mhm.
Umoja wa Sahel. Naomba nikusomee kidogo Mwakilembe kabla tujamaliza hapa.
Haya.
Nikusomee kile ambacho wamekianzisha ndugu zako hao vijana wachapakazi ambao wameamua kumfuata Vladimir Putin.
Mhm. Mm. Mm.
Kama tulivyowaambia Waafrika, jamani, Vladimir Putin amewafungulia njia, mfuateni.
Ah.
Wanakaa wanambwela mbwela.
Mhm.
Vladimir Putin amewafungulia njia, mfuateni.
Yeah.
Wanakaa wanambwela mbwela. Sasa viongozi watatu vijana wadogo kabisa
Ndio.
wameamua kuunda wanasema ushirikiano wa Kiafrika unaendelea. Kichwa cha habari.
Sawa.
Ushirikiano wa Kiafrika unaendelea.
Mm.
Bwana mmoja ananiambia, "Oh, Sam Poki nyie mnaunda chama, mmeandika mnataka mukiita wazalendo wa Afrika, toeni neno la Afrika." Ushirikiano wa Kiafrika unaendelea.
Mm.
Muungano wa nchi za Sahel, yani AES, umezaliwa.
Ndio. Ehe.
Wakuu wa nchi wa Mali, Burkina Faso, Niger walitia saini kwa mara ya kwanza ya mkataba unaofahamika kama Liptako, samahani kidogo, Liptako Gouma ndio unaitwa hivyo.
Mm.
Huo mkataba unaitwa Liptako Gouma.
Mhm.
Sijajua ni lugha yao, mkataba ambao wamesaini huo wa kujihami unaoanzisha usanifu wa ulinzi wa pamoja na usaidizi wa pande zote kwa manufaa ya watu wetu.
Mm. Ehe. Ah, ah.
Kwa manufaa ya watu wetu. Ni wakati gani wa kuwa hai?
Aha.
Ni wakati gani wa kuwa hai? Ni sasa.
Ndio.
Kwa hivi karibuni mazishi ya ECOWAS yanafuata.
Mhm.
Na Mwakilembe nilishaizungumza siku moja hapa, akasema kwamba ile ECOWAS imekuwa ni ya kiwaki, tutaenda kushuhudia kuanzishwa kwa umoja mwingine.
Eh.
Ile ECOWAS imeshakufa, imeshafeli. Nilizungumza hapa hapa IBM kwamba ile ECOWAS imekuwa ni ya kiwaki, tunakwenda kushuhudia ECOWAS nyingine.
Mhm. Ndio.
Kama unakumbuka Mwakilembe,
Eh, nakumbuka vizuri sana.
kama unakumbuka. Sasa mataifa matatu wameunda umoja wao wa kujihami.
Eh.
Lengo kulinda mipaka yao, lengo uasi wowote ukitokea Ndani ya taifa lolote kati ya mataifa hayo matatu, mmoja anabidi aende akasaidiwe.
Eh. Mm. Okay.
Waasi wengi.
Eh, eh.
Lengo pia lingine ni kubadilisha uzoefu na kulinda rasilimali zao.
Mhm.
Ndio lengo kubwa limefanyika hivi.
Ah.
Sasa hii imekuwa ni rasmi. Mfaransa nenda pale.
Eh.
Imekuwa ni yaani ni umoja. Nakumbuka hii mikataba ni ya kudumu.
Ndio.
Demokrasia, demokrasia, demokrasia ya nani? Demokrasia ya shangazi yako. Demokrasia ambayo imeleta majanga Afrika. Demokrasia which? Acha Waafrika waamue wenyewe.
Mhm.
Waamue wenyewe, waamue wenyewe. Wana tunajua tunakokwenda.
Eh, eh.
Tunajua sisi tunakokwenda Mwakilembe kama Waafrika, tunajua tunakokwenda.
Mhm.
Hatuwezi kupangiwa kila kitu.
Mhm. Hapo
Unakuwa ni kiongozi wa gani Mwakilembe, unapangiwa kila kitu. Unakabidhi nchi kwa manyang'ao katika kila kitu kweli?
haiwezekani.
Kweli kila kitu, mjeshi wananyang'au, uchumi manyang'au, kila kitu.
Mhm.
Tumekuchagua sasa ili wewe unafanya nini pale madarakani? Kiongozi Mwakilembe ambaye athamini, ambaye haendi na muda, ambaye haendi na muda, huyo kiongozi ni tapeli tu, ni kama vile mshereheshaji.
Mm.
Naomba Mwakilembe, mapinduzi ya Congo Republic haya ni mapinduzi ya kweli.
Mm.
Ya mapinduzi ya kweli, yasiyo mapinduzi yale ambayo unayaita ya mbwa kala mbwa, yawe mapinduzi ya kweli. Tunaomba haya mapinduzi ya kweli. Mwakilembe, mengine ni mengineyo, mimi yangu ni hayo.
Eh. Sawa. Ndio.
Waliomchokoza Vladimir Putin wajiangalie upya, aliwaambia msinichokoze, msinichokoze, msinichokoze.
Ehe.
Akawaambia mara tatu mara nne nne.
Mm.
Wanaisoma namba kwa Kirumi kama sio kwa Kihindi.
Mhm.
Mwakilembe, nikushukuru ndugu yangu.
Haya, na mimi nakushukuru bwana.
Haya.
Ah.